Viti maalum mkoa wa Morogoro 2015 2020. Na 2020 nikapambana kweli kweli kugombea jimbo la Morogoro mjini. Niliwatoa jasho. Lakini kwa sababu ya bwana yule, Mungu amrehemu, nadhani mwaka huu kwa kuwa hayupo kitaeleweka. Sawa sawa Katavi? Makofi na vigelegele. Kuna mambo mengine Mungu anatuachia tukapambane naye huko mbele, si ndio? Na tutakwenda kupambana naye. Ndugu zangu, mtaniambia kwa nini nilitoka chama kile? Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda. Mwenyekiti wa kanda nikiongoza mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Mwenyekiti wa kanda ni mjumbe wa kamati kuu, na mjumbe wa kamati kuu unashiriki vikao vya kufanya maamuzi ya chama. Ndugu zangu, chama kile Mungu awasaidie, kwa sababu katika kanda 10 nilikuwa mwanamke pekee, kwingine kokote kule wenye viti ni wanaume. Wanaume. Kwa hiyo kamati kuu imejaa wanaume. Ukitaka kufanya maamuzi, ndugu zangu, unashindwa. Unakutana na kauli no reform no election. Na wauliza ndugu zangu, waambieni Watanzania kwa Kiswahili maana ya no reform no election ni nini? CCM wasipokubali kubadilisha sheria tukagomee uchaguzi. Sasa CCM wabadilishe mfumo, muende mkatoe madarakani. Hiyo ni CCM ya wapi? Na wauliza Katavi, kweli waamue kurahisisha wakaweke sheria ambazo zitawaondoa madarakani? Mmewahi kuona wapi? Nchi gani hiyo? Tukawaambia ndugu zangu, tangu vyama vingi vimeanza tumekuwa tukipambana na majamaa haya hivi hivi, twendeni nayo hivyo hivyo, kiulalo ulalo twende nayo. Mbona tumewahi kushinda majimbo na kata na masheria haya haya, twendeni tukapambane. Wale wanaume wanasema haiwezekani. Ilipofika mwezi Aprili mwaka huu, Chadema ikakataa kwenda kusaini fomu za maadili ya kushiriki uchaguzi. Nilipoona vile nikasema mimi naamini kwenye mapambano. Gari nililopanda la Chadema halina nguvu, haliwezi kupanda mlima, nikapiga chini, nikaibukia Chauma. Makofi na vigelegele. Nimekwenda Chauma kwa sababu Chauma iko tayari kushiriki uchaguzi, na mimi niko tayari kushiriki uchaguzi, na mimi niko tayari kuongoza Watanzania tukapambane kuiondoa CCM. Ndugu zangu, chama kile ni hatari. Nimetambulishwa hapa, mimi ni makamu mwenyekiti bara. Chama kile mfumo mzima, viongozi, angalia mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, manaibu, wote ni wanaume. Na ndio maana hata juzi mnasikia walikuwa na wakashifu waliokuwa wabunge wa Chadema wanawake. Lakini nimeingia huku ndugu zangu, akitoka Rungwe naingia namba 2. Hapo vipi? Hapo vipi? Chama ambacho kinawajali wanawake, chama ambacho kinawathamini wanawake wa taifa hili, na wanaamini kupitia mimi nitawatia moyo wanawake wenzangu, twende kwenye mapambano ya kwenda kuiondoa CCM. Hiyo ndio Chauma. Ndugu zangu, maisha magumu tulionayo lazima tutafakari.
Mambo yangu yale.
Namna pekee ya kuyabadilisha maisha haya ni kuiondoa CCM na kuipumzisha.
Lazima nichukue namba.
Naomba niwakumbushe Katavi, umasikini tulionao leo hii, nimeambiwa bei za mahindi NFRA, bei mnazouziwa mahindi shilingi 250, sio?
250 kwa kilo, sio? Uongo kweli ndugu zangu? Hebu niwaulize watu wa Katavi, nyinyi mlime kwa nguvu zenu, mpambane kwa nguvu zenu, pembejeo mnahangaika, mbolea mnahangaika, unapovuna unakutana na NFRA inakupangia bei. Chaumma tukiingia madarakani tutakwenda kuiondoa NFRA. NFRA inawaumiza wakulima. Yaani ukivuka hapa ukienda Kenya, kilo ya mahindi shilingi 1000. Kwa nini tuuze kwa NFRA? Tutaruhusu masoko huru, wakulima wauze wakiwa wanajidai namna hii. Yaani mkulima akishamaliza kuvuna aweke store, tufungue milango, wa Kenya waje, watu wa Uganda waje, wa Somalia waje, wa Afrika Kusini waje, wanunue mahindi kwa bei ya makubaliano kati ya mkulima na mnunuzi. Tutaiondoa NFRA kwa sababu NFRA imebadilika sasa hivi, inafanya biashara, inanunua mahindi kwa bei ya chini, alafu yanahifadhi. Baada ya muda mahindi yamepotea, wanayarudisha kwenu, wanauza maradufu ya bei ambayo wamenunua kwa wakulima. Si unyonyaji ndugu zangu? Huo si unyonyaji wa serikali? Na hii NFRA iko chini ya Wizara ya Kilimo. Hatutaruhusu vitu vya namna hiyo. Na sisi Chaumma tunasema, atakuja mwenyekiti wetu anasema anaamini kwa rasilimali tulizonazo taifa hili hatupaswi kuwa na njaa, na ndio maana unamsikia anasema kuhusu habari ya ubwabwa. Hivi mnaelewa maana ya ubwabwa? Anasema nchi yenye madini, nchi yenye milima, yenye maziwa, yenye bandari, yenye kila kitu, Watanzania hawakupaswa kuwa na njaa. Jukumu la kulisha Watanzania lilitakiwa liwe la serikali. Wakati wa ukoloni Watanzania walikuwa wanapewa chakula bure. Uongo kweli ndugu zangu? Kwa nini sasa hivi serikali inachukua kodi lakini Watanzania wana njaa? Mtu akienda hospitali anakutana na drip. Najua maana ya drip? Drip maana yake ni njaa. Drip la chakula, amewekewa drip la maji, glucose, mwili hauna nguvu, mwili hauna chakula. Chaumma tunasema tukiingia madarakani, mgonjwa ukifika hospitali unapiga ubwabwa kwanza, unashushia na dawa. Hapo vipi? Lazima mtuelewe, kwa sababu kuna watu wanafikiri tunaposema ubwabwa wanafikiri tofauti. Tunasema jukumu la serikali kulisha watu wake. Sasa nyinyi Katavi, Mungu amewajalia neema, mna vyakula vya kutosha, mna kila kitu, lakini kwa nini wamama hawana furaha? Kwa nini hawana furaha? Nikiwatizama kina mama hapa, kila mtu hana furaha. Ukimtizama na ukimuuliza atakwambia vikoba vinanitesa, kausha damu zinanitesa. Uongo kweli kina mama? Ndiko serikali ya CCM imetupeleka. Wakina mama wamechanganyikiwa, maisha magumu, maisha magumu, wanalazimika kwenda kukopa 50,000, baada ya wiki mbili unalipa 100,000. Uongo kweli? Twendeni tukaiondoe CCM. Katika kila halmashauri kuna fedha zinapaswa kutengwa, 10% ya mapato zikagawiwe wanawake, vijana na walemavu. Twendeni tukaweke madiwani wa Chaumma. Sasa hivi CCM zile fedha sio kwamba hawapati, wanachukua, anakaa nyumbani, anaandikisha wake zake, watoto wake, anasema kuna kikundi cha wakina mama Katavi pale tumewapa mkopo, kumbe mkopo umeingia kwenye familia. Uongo kweli ndugu zangu? Tukawape madiwani waadilifu wa Chaumma wakasimamie fedha hizo ziende kuwasaidia wakina mama hawa, zisaidie vijana na walemavu.